Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu watu wenye msimamo na watu waaminifu zaidi duniani, na ninakuletea elimu uweze kufahamu watu wanayefanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana zaidi duniani. Ni watu gani ambao ni waaminifu na watu wenye msimamo? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mtu mwenye herufi inayoanzia na herufi U au U, mtu huyu mara nyingi anasumbuka sana na maradhi ya tumbo. Anapokuwa anachelewa kupata riziki ya chakula, mara nyingi mtu huyu tumbo linakuwa linaleta hali ya kuwaka moto na tumbo linakuwa linaleta hali ya kujaa gesi. Namaanisha mtu huyu anasumbuka sana na maradhi ya vidonda vya tumbo, na pia mtu huyu pia anasumbuka sana pia na maradhi ya chango, hasa chini ya kitovu. Sana sana hii hali inakuwaga inawakuta sana wanawake. Na pia mtu huyu anasumbuka sana pia na maradhi ya mgongo, na pia anasumbuka sana pia na maradhi yanayohusiana na mfumo wa damu, namaanisha sickle cell. Hii hali huwa inamkuta sana ya upungufu wa damu. Na mtu huyu pia anasumbuka sana pia na maradhi yanayohusiana na kwenye mapaja yake. Anakuwa ni mtu ambaye mwenye majeraha jeraha hivi hasa katika mapaja, na wakati mwingine pia anakuwa anapata maumivu makali sana karibu na kwenye kinena, maumivu fulani hivi ya tumbo. Mara nyingi mtu huyu anasumbuka sana na maradhi ya kichwa. Kuna wakati kichwa kinakuwa kinamgonga sana, hasa anapokuwa anashindwa kunywa maji mengi. Na pia mtu huyu ni mtu ambaye hasa ni mtu mwenye msimamo, akiamini kitu katika nafsi yake na kwenye moyo wake huwa hapendi kupingwa. Na mtu huyu ni mtu ambaye hapendi kushauriwa, hasa katika kitu ambacho anachokiamini yeye kwamba kipo katika usawa ambaye anaamini yeye. Mara nyingi mtu huyu huwa hapendi ushauri juu ya kile kitu anachokiamini kwamba kipo sahihi, na wewe ukamwambia hakipo sahihi, hawezi kukuamini. Na mtu huyu pia katika swala zima la uaminifu ni mtu ambaye anafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana, na ni mtu ambaye hapendi kudhulumu haki ya mtu wala kudhulumu jasho la mtu, na ni mtu ambaye anapenda kuishi katika misingi yenye sheria ambayo imewekwa, aidha katika sheria ya dini, aidha katika sheria ya kiserikali, na pia katika sheria ambayo wamepanga baina yake yeye na mpenzi aliye naye anayeendesha naye maisha. Kama mpenzi wake ataenda kinyume na kile kitu alichoahidiana na wakakipanga kwa pamoja, basi hawezi kuelewana na mtu huyu. Ni mtu ambaye katika suala zima la mahusiano ya kimapenzi ni mtu mwaminifu sana kwenye mapenzi. Kama atahakikishiwa uaminifu na mpenzi aliye naye, mara nyingi mtu huyu anapenda kuwa mwaminifu zaidi na anapenda kuzaa watoto wawe ni watoto wa pamoja, wawe wa baba mmoja na mama mmoja. Lakini mtu huyu hapendi kubanwa katika mapenzi. Ni mtu ambaye anahitaji uhuru yani afanye vitu vyake kwa uhuru, sio umbanebane na huo unamfuatilia katika taarifa mbalimbali ambazo anazifanya, au unahitaji kumfuatilia katika kila hatua, katika nyendo ambazo anazifanya, anakuwa hapendi. Akigundua kwamba unahitaji kumbana, hasa katika mahusiano ya kimapenzi, unahitaji kumchunguza, kumfatafata, basi yuko tayari kuvunja hayo mahusiano. Na ni mtu ambaye pia mara nyingi anapenda anapokuwa anafanya kazi, kwanza umuamini, na kitu cha pili ni mtu ambaye hapendi kusimamiwa anapokuwa anafanya kazi. Na kitu cha tatu ni mtu ambaye anapenda kabla amjafanya kazi umweleweshe ukweli kwamba kazi hii gharama yake ni kiasi kadhaa, au kazi hii bajeti yake ni hii. Hapendi mtu mwongo. Ni mtu ambaye akigundua kama ulimdanganya na unahitaji kumfanyisha kazi ili mradi tu utimize hitaji lako, alafu ile kazi ulikuwa umetumia njia za nyuma za kumlaghai ili mradi tu akufanyie kazi yako, ni mtu ambaye hashindwi kuisusa hiyo kazi na akaiacha kuifanya hiyo kazi hata mbele za watu. Ni mtu ambaye hapendi kupelekeshwa pelekeshwa, na ni mtu ambaye kama mlipanga mfanye 1, 2, 3, basi anahitaji mfanye kile kile ambacho mmekipanga. Ukienda kinyume hamwezi kuelewana. Na ni mtu ambaye pia hapendi kuona mtu akionewa na hapendi kuona mtu akidhalilishwa, na ni mtu ambaye mara nyingi ni mtu mwenye kujitoa sana, kutoa msaada hasa kwa watu ambaye hawajiwezi. Pia mara nyingi anapokuwa amekuja mgeni katika familia, ni mtu ambaye anapenda kuwa karibu na mgeni na kumwelewesha mazingira yaliyopo. Ni mtu ambaye hapendi kukaa mbali na mgeni, yani kumwona mgeni anakaa katika hali ya upweke. Kutokana na upendo kwa ajili ya kumkirimu mgeni na kumjali mgeni, mara nyingi watu wanamtafsiri tofauti, wanamwona kama ni mtu mwenye kujipendekeza au ni mtu ambaye anapenda kujionyesha kwamba yeye ni mtu mwema. Kumbe hapana, yeye ni mtu ambaye ameumbwa na roho ya huruma zaidi, na ni mtu ambaye anapenda sana watoto, ni mtu ambaye anajali sana familia, na ni mtu ambaye kama ana kitu sio mchoyo kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye hana kitu au mtu mwenye kuhitaji msaada au mtu mwenye kumhitaji amsaidie kitu fulani. Ni mtu mwenye kujitoa sana, na ni mtu ambaye mara nyingi ikitokea fursa ya mafanikio, na naamini hii ni fursa, nikimwambia na mwenzangu fulani atakuwa ni mtu wa mafanikio. Mara nyingi anapenda afanikiwe pamoja na mtu wake wa karibu, hapendi yeye afanikiwe na mtu wake asifanikiwe. Kama naamini kwamba kitu hiki kinaleta mafanikio, basi yuko tayari kumpa darasa na kumfundisha rafiki yake wa karibu, aidha ndugu, kwamba fanya hivi utafanikiwa, hiki unachokifanya hutofanikiwa. Sio mtu mchoyo, sio mtu mbinafsi, na sio mtu mwenye roho mbaya. Ni mtu ambaye mwenye kujitoa sana, na ni mtu ambaye pia anapenda sana kula, na ni mtu ambaye mwenye kupenda kuyapokea matumaini anapokuwa anapewa ahadi na mtu kwamba muda fulani nitakupa milioni kadhaa au nitakupa kiasi kadhaa. Mara nyingi mtu huyu anapenda sana kuzipokea zile ahadi, na unapokuwa umemwahidi tayari anaanza kupiga hesabu kwamba nikipokea kiasi fulani nitafanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unapokuja kumwangusha juu ya ahadi ambayo ulimpa, alafu kumbe ulikuwa unamdanganya, anakuwaga anajisikia vibaya sana, na ni mtu ambaye unaweza ukamwona kawa ni mkaidi, ni mtu mwenye hasira, ni mtu ambaye anaweza kukujibu vibaya, ila ni mtu ambaye mwenye hasira ya haraka sana unapokuwa umemkosea, lakini hasira yake huwa haikai. Ni mtu ambaye anapenda kujishusha, na ni mtu ambaye akigundua amekosea, ni mtu ambaye anapenda kuomba msamaha. Ni mtu anapenda kuishi maisha yenye amani zaidi na maisha yenye upendo. Mara nyingi mtu huyu ukiichezea hisia yake, ukauchezea moyo wake, ukamuumiza, mara nyingi ni mtu ambaye hawezi kuvumilia, ni mtu ambaye anatokwa sana na machozi, ni mtu mwenye kulia sana, Hasa unapokuwa umeujeruhi moyo wake. Mara nyingi mtu huyu unaweza ukampelekea taarifa na ile taarifa yeye akajithibitishia kwamba unamletea taarifa ya uongo. Mara nyingi anapenda kukusikiliza, anakuwa hakupingi. Na hata ukimwambia fanya kitu fulani ukamshauri, kama ameona kabisa kitu unachomshauri ni cha kijinga, pia hawezi kukuambia kwamba unaongea ujinga. Ni mtu ambaye mwenye kukusikiliza hadi mwisho. Unaweza ukamwona tu akaguna tu, lakini akuambii kwamba umeongea ujinga au umemshauri ujinga. Baadaye yeye akikaga peke yake anafanya maamuzi yale anayoyaamini yeye mwenyewe. Kama unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, umekuwa ni mtu mwenye kupambana, mafanikio unayoona kwa marafiki zako na kwa majirani, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio zaidi na zaidi. Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Mussa ina kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mivuto ya biashara na kuna dawa za mvuto wa mapenzi wa kufanya upendwe na uheshimike na mpenzi uliye naye, na kuna dawa za kumrudisha mpenzi aliyekuacha kwa dharau, na pia kuna dawa za kuvunja maagano ya kichawi na maagano ya kishetani, na pia kuna dawa ambazo zenye kuvunja maagano ambayo yanakwamisha mafanikio yako, na nina dawa vile vile za mivuto, na nina dawa za kusafisha nyota, na pia nina dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye madini original zenye kuendana na ufalme wako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa kibali uwe mtu wa mafanikio, mtu mwenye kuheshimika na kupendwa kupitia kile unachokifanya, na pia pete zilizofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali. Na kama pia unahitaji elimu, kujiongezea elimu ya kuita viumbe au majini, majini wa kukupatia mafanikio, umiliki mamilioni ya fedha, kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Doctor.
Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio? Unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha? Usisite kunitafuta Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255784120592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mussa Daktari.